Magazine, habari za kwetu TV.
Kile ambacho kinakuja leo, tupo na msanii mrembo mrembo kabisa kwenye Fashion Week yetu show, Fashion Week show. Leo tuko naye, utabidi kumtambua. Tuko na msanii anaitwa Scola. Scola ni actress wa filamu hapa nchini ya kidemokrasia ya Kongo. Leo tunataka tumuulize maswali ili tumjue zaidi sana, kwa sababu kila mara tunamuona kwenye game, lakini hatujajua, kuna wengi hawajamtambua katika dunia. Scola, umezaliwa wapi, nchi gani, na umesomea wapi, na umeenda shule, umesoma primary, umeenda university, umeenda secondary? Karibu kwa kutuambia kwa kirefu.
Asante. Kwa majina naitwa Scola Cynthia, kisi mnavyonisikia. Mimi ni Mkongomani, nimezaliwa hapa Kongo Bukavu, na kwa kusoma nimesomea South Africa. Mimi tangu nipo mtoto mdogo sana nilipenda sana vitu vya kuangalia mafilme sana. Alafu nikiwa nikimwomba Mwenyezi Mungu, ninatamani itokee siku moja na mimi niingize kazi hii. Na kiukweli nilijitahidi, niliingia kwenye vikundi fulani fulani, ila sijahakikisha ndoto yangu, sababu mimi ndoto yangu ni kucheza filamu, sio niuze sura. Na kweli Mungu akanisaidia, ndio hapo nimekutanana na kampuni hii. Nafurahi sana kuona leo katika umri wangu ninaweza kutimiza ndoto zangu. Kiukweli wazazi wangu waliposikia maneno kama na hayo na kutizama mafilamu mengine mbalimbali, walijisia kuwa hata mimi mwenyewe kama mwanao nikiingia katika mambo ya filamu nitakuwa na tabia yenye kuwa different. So iliwauma sana, ila mimi mwenyewe kweli nilijitahidi, sababu mamangu kweli ni mzazi aliye bora, anaelewa halisi. So nilijitahidi sana, nikaongea naye, nikamzungumza kuhusu, nikamwelewesha kuhusu mambo ya filamu, na kweli alikubali na akaelewa, na ndio kwa maana mimi mwenyewe niko hapa kwa sasa sana. One day niwe na mume bora, niwe na gari, alafu niwe na hela kwa kuwasaidia wengine ambao hawajiwezi kama mayatima, wajane. Nifanye vitu ambavyo dunia kweli nayo yenyewe itaona na watoto wangu ili wakue katika malezi bora. Katika maisha yangu kitu cha kwanza nachukia ni uongo. Yaani nachukia sana mtu akiniambia uongo, kwa sababu uongo unakuwa unaniumiza sana ndani ya nafsi yangu. Na nikimwona mtu anasema uongo, yani inakuwa kama ni sumu kali ambayo ameniwekea kwenye maziwa. So sipendi sana uongo. Muda wangu mwingi sana ninautumia kupitia kusoma magazeti na kutizama mafilamu na kufanya kazi ya ndani kama msichana.
Je, ni rangi gani ya nguo za ndani ambayo unapenda kuvaa sana?
IMC Magazine, habari za kwetu TV.